Design nyingine ndio hiyo. 1 2 3 4 1 2 3 4. Hey, hey. Sawa. 1 2 3 4 1 2 3. Vigelegele kwa Yesu. Tunamwimbia, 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 tunamwimbia Baba, tunamwimbia, tunamwimbia Yesu, tunamwimbia, tunamwimbia Baba, tunamwimbia, tunamwimbia Yesu, tunamwimbia, tunamwimbia Baba, tunamwimbia Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Bado bado hatujacheza, bado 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 bado. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia. Hey. Nasikia bezi gitaa inasema ni twende. Hey, hey. Sikia bezi gitaa inasema nini? Twende shangilia. Tena twende bezi gitaa. Bado bado bezi gitaa twende. Haya twende mzome shetani. Mzome shetani, mzome shetani, mzome. Bado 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 bezi gitaa twende mzome shetani. Tena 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 twende tena. Tena ya mwisho mzome tena. Kanyaga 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 shetani kanyaga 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 shetani twende inua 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 Yesu inua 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 Yesu inua.
Kanyaga. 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 Inua. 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 Inua.
Hey! Vigelegele kwa Yesu. Mungu wa mwanzilishi ni wa upendo. Msalimie jirani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hey, hey. Tena msalimie jirani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Tena twende. Msalimie jirani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Haya sasa tafuta jirani mwingine. Hey. Msalimie jirani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hey, hey. Msalimie jirani yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Olewa. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunasonga mbele. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumeinuliwa. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunaenda mbele. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumeokolewa. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunasonga mbele. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumeokolewa.
Amen.
1 2 3 4.
Wow.
Kwa hiyo mimi ninapoenda kuwaongoza katika wimbo mwenyewe nina shukrani kubwa sana kwa huyu Mungu wa mama yetu mwanzilishi, Mungu wa missionary aliye ndani mwa mtumishi wake kwa kuniokoa. Naomba tusimame mahali tulipo, kila mmoja ainuke mahali alipo, tuweze kumsifu Mungu wa mwanzilishi. Na ndugu wa kirohoni tuliokolewa.
Tafakarini sana yatupa. Ona ndugu wa kirohoni kombolewa, tafakarini sana yatupa. Oh, ndugu wa kirohoni uliokombolewa, tafakarini sana yatupa. Kweli wapenzi, wapenzi wake Yesu tuliokombolewa, tujitoe kabisa. Kweli wapenzi, wapenzi wake Yesu tuliokombolewa, kabisa. Ona siku itatimia tutakapoulizwa wale wa nyumba zetu na maji. Ona siku itatimia tutakapoulizwa wale wa nyumba zetu na maji. Kweli wapenzi, wapenzi wake Yesu tuliokombolewa, tujitoe kabisa. Kweli wapenzi, wapenzi wake Yesu tuliokombolewa, tujitoe kabisa. Ana tujitoeni ndugu, tukahubiri Injili, atutumie Roho kuponya. Ana tujitoeni ndugu, tukahubiri Injili, atutumie Roho kuponya. Kweli wapenzi, imba kwa sauti yako, imba kwa sauti yako. Atujitoe kabisa. Imba wapenzi, wapenzi wake Yesu tuliokombolewa, tujitoe kabisa. Ona Yesu ndiye mwamba, mwamba, mwamba. Yesu ndiye mwamba. Ona Yesu ndiye mwamba. Oh, Yesu ndiye mwamba. Ona Yesu ndiye mwamba. Ona Yesu ndiye mwamba. Kweli na Yesu ndiye mwamba. Oh, Yesu ndiye mwamba. Kanisa Yesu ndiye mwamba. Oh, Yesu ndiye mwamba. Oh, na Yesu ndiye mwamba. Oh, na Yesu ndiye mwamba. Tuimbe Yesu ndiye mwamba. Oh, na Yesu ndiye mwamba. Kweli na Yesu ndiye mwamba. Oh, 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 na Yesu ndiye mwamba. Vigele. Oh, na Yesu ndiye mwamba. Oh, na Yesu ndiye mwamba. Kweli na Yesu ndiye. Oh, na Yesu ndiye mwamba. Oh, Yesu ndiye mwamba. Oh, na Yesu ndiye. Tusifu Yesu ndiye mwamba. Oh, Yesu ndiye. Kweli na Yesu ndiye mwamba. Oh, na Yesu ndiye mwamba. Tucheze Yesu ndiye mwamba. Oh, na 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 Yesu ndiye. Piga kelele kwa Mungu wa mwanzilishi. Aya, cheza hivi, cheza hivi, cheza hivi. Cheza hivi. Tingiza, tingiza mwili wako. Wacha kulegea, wacha kulegea. Cheza, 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 cheza. Vigelegele, vigelegele. Oh, na Yesu ndiye mwamba. Oh, na Yesu ndiye mwamba. Oh, na Yesu ndiye mwamba. Haleluya.
Yesu ndiye mwamba. Oh, na Yesu ndiye mwamba. Kweli na Yesu ndiye mwamba. Oh, na Yesu ndiye mwamba. Oh, na Yesu ndiye mwamba. Haleluya, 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 haleluya. Na Yesu ndiye mwamba. Oh, na Yesu ndiye Malindi, Yesu ndiye mwamba. Furahia, furahia. Oh, na mwamba wa amani. Haleluya. Oh, ni mwamba wa baraka. Oh, na Yesu ndiye mwamba. Oh, ni mwamba wa umoja. Oh, na Yesu ndiye mwamba. Oh, ni mwamba wa umoja. Oh, na Yesu ndiye. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Nifuate, nifuate, nifuate. Wacha kubembeleza mwili, twende. Yesu. Haleluya. Tumshukuru Mungu wa mwanzilishi. Mwambie Bwana asante. Mwambie Mungu wa mwanzilishi asante. Asante kwa uzima. Asante kwa amani. Asante kwa baraka. Asante kutulinda. Asante kutukusanya mbele za mtumishi wako. Tunakushukuru kwa uzima. Tunakushukuru kwa amani. Tunakushukuru kwa umoja. Asante kwa mkutano. Jina lako likatukuzwe. Asante Bwana Yesu. Asante kwa neema yako. Asante kwa pendo kuu. Amen. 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 Tumpe Bwana makofi mahali tulipo. Haleluya! Mungu mwanzilishi awabariki sana ndugu zangu. Amen.
Basi ndugu zangu, ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Majina yangu kamili naitwa Mchungaji Luka Mariki kutoka Arusha, Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Wana Malindi mpo? Na wahubiri je? Haleluya. Basi siku ambayo mlikuwa mmeingoja sana sio nyingine, ni leo. Haleluya. Wengi wenu mmekuwa kwa muda mrefu hamjamuona mtumishi wa Mungu live, lakini leo tuko naye hapa. Haleluya. Yeye anayo furaha nyingi sana kuwa pamoja nanyi katika mkutano huu, na anawaalika rasmi jioni ya leo muwe tayari kusikiliza kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yenu. Na mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu, yeye Mungu alimsaidia sana, akafata nyayo za missionary na nyayo za mwenda zake Mchungaji Musa Idi wa Kanzovu, na leo usikani au gari hili liko mikononi mwake. Na mimi nawauliza jamani, kwani hamuoni gari likienda? Na kama unaona linaenda, wasiwasi wako ni nini jioni ya leo? Sasa tulia pale ulipo, kwa kuwa tayari Mungu ameshatayarisha lile la kufanya wewe uzidi kupiga hatua kwenda mbele. Kikubwa tu moyo wa mtumishi wa Mungu uambatane na wewe. Wewe mwenyewe moyo wako uambatane na moyo wa mtumishi wa Mungu. Mimi niliingia kanisa hii mwaka 1990. Nilikuja kanisa hili nikiwa hata mavazi ya kuvaa sina, mke ameenda kwa miaka 5. Haleluya.
Briefcase yangu ya kwanza niliyoingia naye katika hili kanisa ilikuwa ni mfuko wa Rambo yenye picha ya Bob Marley. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo sivyo ndugu zangu. Mungu amefanya mabadiliko makubwa kwa sababu ya kuwafuata watu wa Mungu hawa. Na wewe jioni ya leo nafasi inaweza kuwa yako. Ukiwafuata kwa maneno walio nayo inaweza ikabadilisha maisha yako. Mama mchungaji yuko hapa, yuko pamoja na sisi, mama aliyetulea wakiwa na mtumishi wa Mungu mwenda zake, Mchungaji Musa Idi wa Kanzovu kwa miaka 15. Makofi kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye mama tuliyeachiwa mtu mzima katika kanisa hili la Miracle Revival Fellowship Pentecost Church. Mimi binafsi niliwahi kuambia neno ambalo mama huyu atanena siko tayari kuliruka. Nafikiri ulinisikia vizuri sana. Haleluya. Na hata sasa jioni ya leo nasema kwamba siko tayari kumruka kwa maneno atakayoniambia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Makofi kwa Mungu wa mwanzilishi. Sasa tayari mhubiri anakuja na kuomba umsikilize. Tulia pale ulipo, umsikilize kwa moyo wako wote, maana moyo wa mtumishi wa Mungu uko ndani yake saa hii ili kuzungumza na umati huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nawaomba kwa heshima ya Mungu tusimame pale tulipo. Tufunge macho, nami ninaenda kufungua ibada kwa maombi. Baba wa mbinguni, nakushukuru katika jina la mwanao takatifu Yesu. Umesaidia watu wako Baba toka sehemu mbalimbali Kenya, Uganda na Tanzania na kuwaleta pamoja ili Mungu Baba uzungumze nao, na kwa sababu wewe ni Mungu ambaye ni mwaminifu, nina hakika jioni ya leo tayari Bwana kupitia mtumishi wako umetayarisha neno la uzima, neno la faraja kwa ajili ya kusanyiko hili, ili Mungu Baba watu wakafahamu yale wapasayo kutenda, wakufikirie katika utukufu wako. Baba ni asante. Hivyo basi nina hakika uko katikati yetu. Ninakuomba Baba ukamtie nguvu mhubiri ambaye anaenda kusimama kwa niaba ya mtumishi wako Baba Mungu, ukamtumie vile ambavyo Baba ulikusudia kumtumia mtumishi wako jioni ya leo. Naifungua ibada hii mikononi mwako nikiwa na hakika Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi. Nimeomba hayo ni kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen. Karibu Pastor Rimba, utuongoze kwa lile ambalo Mungu amekupa jioni ya leo. Makofi. Karibu, karibu, karibu mhubiri. Karibu uzungumze na taifa hili ambalo Mungu amekupa jioni ya leo kupitia mtumishi wake. Karibu sana. Karibu. Nafasi ni yako. Makofi. Wakina mama vigelegele. Ni furaha iliyoje tuko mbele za mtumishi wa Mungu ndugu zangu. Mungu wetu ni mwema. Karibu baba.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Je, mna amani?
Are you happy?
Mimi nikisimama mbele zenu hapa jioni ya leo,
When I stand before you this evening,
kwangu
to me,
ni ishara,
it is a miracle.
maana moyoni
Because inside my heart,
ni mtu mnyonge,
I am a very weak person
tena mdogo sana,
and a very small person.
lakini ni vile tu
But it's only that
Baba amesema
the Father has said
niwashuhudie jioni ya leo.
that I talk to you this evening.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na kwa vile yeye yuko hapa,
And because he's together with us,
moyoni mwangu sina wasiwasi.
in my heart I'm not worried.
Amen.
Amen.
Kwa sababu mtu akiwa na babake,
Because if you are together with your father,
amemwambia zungumza hivi, zungumza hivi,
and your father has allowed you to say this and that,
basi hakuna wasiwasi,
then there's no need for you to worry.
maana anenayo si yake, si yangu,
Because what I say is not mine.
ni ya yeye aliyetumwa, mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu.
It is from him who was sent, Emmanuel K. Mzungu.
Amepewa kutoka kwa Mungu wa mwanzilishi
He has been given from the God of the founder
kwa ajili yako wewe jioni.
for the sake of you this evening.
Amen.
Amen.
Mimi ni mfereji tu,
I am just a pipe
yapitie kwa kinywa,
so that the information may pass through my mouth.
lakini yamejaa ndani ya mtumishi wake ya kuokoa.
But they are filled inside the servant of God.
Kwa hivyo nakukaribisha kwa jina la Yesu,
So may I welcome in the name of Jesus,
nikiamini moyoni una furaha kubwa kama mimi nilivyo na furaha kubwa.
believing in your heart you are so joyful as I'm so joyful.
Nashukuru sana familia ya mama mwanzilishi
I'm so grateful for the family of the founder mother,
kwa wao moyoni kukubaliana na mtumishi wa Mungu mimi nisimame hapa.
because in their hearts, to be in agreement with the servant of God for me to stand before you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako umoja na mtumishi wa Mungu
They're united with the servant of God,
na tuko nao hapa,
and we have them with us here.
ndio maana mwaona mama huyu yuko hapa.
And that's why you see this mother before us.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu aliona vyema
The servant of God have found it good
huyu mama akae na yeye kila wakati anapoenda mahali hapa,
that this mother may be together with him every time he may go, or lest you may forget
ili msije ninyi mkasahau kwamba mlipata mema kutoka wapi?
then where you got the goodness from.
Kwa Mungu wa nani?
From whose God?
Mungu wa mama mwanzilishi.
It is the God of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili msije mkaanza maombi, Mungu wangu niokoe,
Or lest you may begin praying that may God save me.
Mungu wangu niokoe, maana hamuioni sura ya mwanzilishi.
Or may God save me. Because you're no longer seeing the face of the founder.
Amen.
Amen.
Lakini yuko hapa ili tukumbuke saa yote
But she's together with us here for you to remember always that we are safe
tuko salama kwa maombi ya mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu
through the prayers of the servant of God, Emmanuel K. Mzungu,
katika Mungu wa mwanzilishi.
in the God of the founder.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So
tuko salama.
we are very safe.
Wengi ninyi ni mashahidi kwamba Mungu huyu ni wa kuokoa.
Many of you are witnesses that this God is a saving God.
Amen.
Amen.
Na hata kama hujamuona utamuona,
And even if you have not seen him, you are going to see him.
maana Mungu wetu ni wa kuokoa.
Because our God is a saving God.
Mungu huyu ni wa kuokoa, na hata kama hujamuona utamuona.
Our God is a saving God. And if you have not seen him, you are going to see him.
Bora kule moyoni utake,
Provided you want in your heart.
kule moyoni uamini.
Provided you believe in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu alitupenda
Because God so loved us from the beginning.
tangu kwanza, akaumba dunia, akaumba wewe na mimi mwanadamu.
And he created the earth. And he created you and me as a human being.
Biblia inasema kwa mfano wake.
And the Bible is saying in his make.
Amen.
Amen.
Na ikiwa tuliumba kwa mfano wa Mungu,
And if we are created like him,
basi alituumba tukae na mema.
then he created us to have the good things.
Lakini wema ulipotea kwa nini?
But where did the goodness disappear to?
Maana tuliacha la Mungu.
Because we forsook the word of God.
Tena baada ya mwanadamu kuacha la Mungu, Mungu hakuchoka vivyo hivyo, hakuchoka.
So after the human being has forsaken the word of God, God was not tired again.
Amen.
Amen.
Hakuchoka bado.
God was never tired again.
Akatuma mwana wa pekee Bwana Yesu,
He sent his only begotten son, Jesus Christ.
akaja chini ya jua.
He came under the sun.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili wewe na mimi
So that you and me,
tupate uzima bado.
that we may get life.
Kwa hivyo Mungu hakuchoka.
So God is never tired.
Alipoona ameumba mtu kwa mfano wake
When he saw that he had created man in his own image, and he put him in at a very good place,
na akamweka mahali pazuri, tena plani yake imeharibiwa na shetani.
and again the plan had been spoiled by the devil,
Mungu alichukua tena gharama nyingine
God took another initiative
kumtoa Yesu mwana wa pekee.
to give out Jesus, his only son.
Haleluya.
Hallelujah.
Aje duniani tena.
To come on earth here again.
Mwana wa pekee ni yeye huyo, hakuna mwingine.
The only begotten son is the only one, no other.
Lakini akamtuma Ili wewe na mimi, bado njaa ya Mungu ni wewe upate mema tu na mimi nipate mema.
But he sent him For you and me, so the hunger of God is for you to get the goodness.
Na hata leo Mungu huyo hajachoka,
And even today, God is never tired.
bado anakuwazia mema.
He's still thinking good of you.
Hata shida ulizonazo si furaha ya Mungu.
Even the problems you have is not the joy of God.
Anakutakia mema, anakutakia baraka, anakutakia amani, lakini ana kitu anakiangalia kwako.
He wants for you to get the goodness. He wants you to get blessings. He wants you to have peace. But then there's something he's looking in you.
Ana kitu kimoja anakiangalia kwako.
There is something he's looking in you.
Haleluya!
Hallelujah.
Mawazo yake ni mema kwako wewe na mimi, lakini ana kitu kimoja anakiangalia kwako wewe na mimi.
His ideas is good for you and me. But then there is something he is observing from you and me.
Haleluya!
Amen.
Utachukua gharama gani?
Are you going to take the cost?
Haleluya!
Hallelujah.
Anakuangalia ili akuokoe.
He's looking at you. For him to save you, how have you taken the cost?
Umegharimika na nini? Umechukua hatua gani?
What step have you taken?
Tuko dunia hii yenye mazuri mengi,
We are in this earth of many good things.
mazuri mengi yako
Of many good things.
ni mabaya, lakini yanaonyesha ni mazuri
Evil things, but they look like good things, which can bring joy in this world.
ya furaha ya dunia hii, lakini anakuangalia.
But he's observing you.
Je, utakubali kuchukua gharama ya hata hayo uyakatae?
Are you agreeing to take the cost? Even to refuse those things, they are really for your, they are to make you proud.
Ni ya sifa kweli, ni ya utukufu kweli, lakini wa hapa duniani.
They are for your glory, but the glory of this world.
Uwe tayari uingie hasara,
Then you be ready to take the cost.
uitwe mjinga, uitwe huna maana
To be called a fool, to be called useless
na marafiki zako na majirani zako, lakini umpe Mungu nafasi afanye kazi.
by your friends, by your neighbors, but you give God a chance to do some work.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio waweza kuona dunia nzima hii watu wameamini Mungu.
And that's why you may see in this whole world, people have believed in God.
Dunia nzima watu wameamini Mungu.
The whole world, people are believing in God.
Kila mmoja amegeukia kusema Mungu ni Yesu, Yesu ni Bwana.
Everyone is turning to say Jesus is Lord.
Lakini zile kazi za Bwana Yesu
But the works of Jesus Christ
hazifanyiki maishani mwetu. Kwa nini?
are not done in our lives. Then why?
Ijapo tunaamini yeye yuko na anaweza kuokoa na wokovu wake tunautaka, ni kwa sababu yeye haji mahali kuokoa kwa mtu ambaye hajagharimika.
Even though we believe he's there and he's able to save and we want his salvation, it's because he is not coming to a place to save to anybody who has not taken the cost.
Haleluya!
Hallelujah.
Hajagharimika.
Who has not taken the cost.
Unautaka wokovu wa Mungu lakini hujagharimika
You want the salvation of God, but you are not ready to take the cost.
kama Mungu alivyogharimika kumtoa Yesu mwana wa pekee.
As God took the cost to give us Jesus, the only Son.
Mimi niliitwa wokovuni humu nikiwa kijana mdogo, miaka 17 hivi, mwaka wa 76.
I was called in this salvation when I was a young boy, about 17 years, in 1976.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Tena wokovu huu nimeupata wakati ambapo ndio nimeingia ujanani.
And again, I got the salvation at the time I was now a youth.
Kuna stage ya kuingia ujanani,
There is a stage you enter into youthhood.
ujanani.
Yeah, you become a youth.
Amen.
Amen.
Hapo hapo ndio Bwana Yesu akaja kuniokoa. Sasa
That's the time Jesus came to save me.
nimeingia hali ya sasa naingia kwa ujana.
I was now becoming a youth.
Mwili unajisikia nimekuwa kijana.
In my body, I was feeling now I've become a man.
Sasa kama nimekuwa kijana, si nimekuwa kijana?
So now if I've become a man, then I'm a man.
Hapo ndio Mungu akaja sasa akanivuta kuokoka.
That's the time God came and he pulled me to salvation.
Amen.
Amen.
Nikasema kule moyoni, na niitwe mjinga, maana sina rafiki dunia hii,
Then I said in my heart, let me be called a fool because I have no friend in this world, because I've forsaken all that.
maana nimeachana na hayo. Haleluya!
Hallelujah.
Maana nimeishi ndani ya madisco, nimeishi ndani ya matanga, nimeishi nyimbo za kienyeji na kukesha usiku kutembea.
Because I've been going to discos, I've been going to funerals, I've been playing native songs and staying the whole night walking.
Maana ujana ndio umefika, ujana damu zaenda mbio.
Because as a youth, my blood was running so fast.
Lakini kwa ushuhuda nikasikia mwito wa kuokoka,
But through the testimony, I got the message to come to salvation.
na Mungu akanivuta, na Mungu akanijalia kuitikia.
And God pulled me. And God enabled me to respond.
Sasa ili niupate huu wokovu,
So now, for me to get the cost of salvation,
Nilijaliwa kukubali kule moyoni.
I was enabled to agree in my heart.
Kama nitaitwa mjinga,
If I'll be called a fool, because I have no friend, a woman or a lady or a girl, because I've sought,
kwa sababu sina rafiki mwanamke, maana nimetafuta wakati ndio nimeingia katika ujana,
at the time now I've gone into youthhood, I haven't got.
sijapata. Amen.
Amen.
Na vijana wenzangu wananifundisha.
And my fellow youth are teaching me.
Haleluya.
Hallelujah.
Jinsi ya kukaa na rafiki wa kike
On how you can have a girlfriend, and now you are matured, you are a matured boy.
na umekomaa sasa, umekuwa kijana. Wananishuhudia vile vilivyo vizuri.
So they are giving me the testimony on how good it is.
Na wakati huo ndio nikaokolewa.
So at that very time, I got the salvation.
Nimetafuta huko na huko sijapata, nikaokolewa.
So I've been seeking here and they're not getting, but I came to salvation.
Amen.
Amen.
Sasa ilikuwa kazi.
So it was a big job.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini gharama hiyo nikaichukua.
But then I agreed to take that cost.
Niitwe mpumbavu, niitwe nisiye na maana, na nilitukanwa kweli na vijana wenzangu.
For me to be called a fool, to be called useless, and surely I was insulted by my fellow youth.
Maana kila jioni tulikuwa tuenda disco, matangani.
Because every evening, we were going to discos, to funerals.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini leo nawaambia nimeokoka, na mji wetu uko karibu na njia.
But today, I'm telling them I am saved. And our home was just next to the road.
Sasa hawa wanapita wanaenda disco,
So as they were passing, going to discos, and it is 7 o'clock, I'm asleep.
na ni saa 1 mimi nimelala. Wanapita wakitukana.
So they are passing, throwing insults.
Mjinga yuko hapa hana maana.
Hey, the fool is there inside.
Tunampa mwezi mmoja tuone kama ataendelea kuokoka.
We are giving you 1 month. Then we see whether you continue salvation.
Huyu alifuata wasichana tu.
Or just went to girls there.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanasema huyu amefuata wasichana huyu.
He just followed girls there.
Maana wasichana wa kuokoka ukiwafuata
Because saved girls, when you go to them, they say, you are not yet saved.
wanasema wewe hujaokoka, ukiokoka ndio tutasikilizana.
So once you are in salvation, we shall agree.
Mimi nilikuwa sijatongoza msichana wa kuokoka.
And I had never seduced a girl in salvation.
Sasa kama wanasema hivyo, mimi nilikuwa sijui.
So if they are saying that, I didn't know that.
Wanaambia wewe umefuata wanawake huko.
So they were telling me, you have followed women there.
Nawaambia mimi najua nilichokifuata kuokokana.
Then I tell them, I know what I went for there.
Kama ni wanawake basi mpaka kuokokani, kwani duniani si wako huko tayari?
If they are ladies, then do I have to go to salvation? They are there in the earth.
Na hata haya dunia ndio watakayo.
Even they want the things of this world.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikawa tayari fedha hizo nizipate.
So I was ready for that dismay. They were insulting me.
Wananitukana. Nikawa tayari kule ndani, wacha nitukanwe, lakini nimejua hasara ya duniani.
I was ready in me. Let me be insulted. But I know the loss in the world.
Haleluya!
Hallelujah.
Tukanwe, niitwe mpumbavu, lakini gharama hiyo nitaichukua.
So let me be insulted, to be called a fool, but let me take that cost.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio leo niko hapa.
And that's why today I'm with you.
Nami namshukuru Mungu wa mwanzilishi huyu.
And I really thank God of the founder.
Tangu nimkiri Yesu ni Bwana, tangu nimkiri kwamba Yesu ni Bwana maishani mwangu, kutoka mwaka huo wa 76 nikiwa na umri huo mpaka leo.
From the time I confessed that Jesus is Lord in my life, from 1976, when I was at that age, even today, hallelujah, hallelujah, I have never gone in somebody's house.
Haleluya! Haleluya! Sijaingia nyumba ya mtu. Haleluya!
Hallelujah,
Haleluya!
hallelujah.
Maana uwezo wa kuokoka huko katika Bwana Yesu.
Because the ability to salvation is with Jesus Christ.
Lakini watu wengi wanakaa dhambini, ndio maana unamzuia Bwana Yesu kufanya kazi.
But many people are staying in sin, and that's why you are hindering Jesus from working with you.
Yeye haji kwa mtu ambaye hajakubali kugharimika.
He never comes to anybody who has not agreed to take the cost.
Hakuna mpaka ugharimike.
Never. It is until you agree.
Ukubali kuitwa mjinga,
You agree to be called a fool
maana umechukua gharama ya dunia hii kusema ni basi.
because you are taking the cost of this and saying that's all.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Baraka ziko, kuokoka kuko, kupona bado kuko, lakini utaona unakukosa, maana umekataa kugharimika kama Mungu alivyogharimika kutuma mwana wa pekee.
Blessings are there. Salvation is there. Healing is still there. But you are missing that because you have refused to take the cost as God bore the cost to send a son.
Baraka ziko, mpaka ugharimike utoe kitu.
The blessings are there, but you must take the cost to give something.
Ukubali ule visivyo, lakini umetii sauti ya Mungu.
You agree to it very weakly, but you have obeyed the voice of God.
Kupona kuko, mpaka ukubali kugharimika, utubu dhambi zilizo ni aibu.
Healing is still there, but you must agree to take the cost. You repent and confess all shameful sins.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hili ndilo neno gumu kwa mwanadamu leo.
And this is the most difficult thing to a human being.
Mimi nikasema nilifanya hivi na nikafanya hivi.
Then I said I did this and I did all this.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami nilishikwa na magonjwa,
So many diseases had come to me.
kifua kikuu, asma, maana nilikuwa nimependa dunia, uchungu kwa babangu kwa sababu ya karo.
Tuberculosis, asthma, because I had loved the world. Bitterness with my parents because of school fees.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikafika mahali sehemu za siri, wale ndugu wawili wale, mmoja anakuwa mkubwa, anakuwa mkubwa.
So I went to a point, my private part, or those two brothers, one was swelling, one was swelling.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana sikutaka gharama ya kuitwa mjinga
Because I had refused the cost of being called a fool.
wakati ni mtoto mdogo huko.
At the time, I was still a young boy.
Amen.
Amen.
Maneno ya katoto katoto,
So the things of children, how they play.
haina ndugu, haina mwana wa baba mdogo,
There's no brotherhood. Oh, this is my daughter of my uncle.
na dhambi ni dhambi, hata uwe mdogo, maana hamufanyi na mama anaona.
And a sin is a sin. Even if you're small. Because what you're doing, while your parents are witnessing.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka mjifiche tena, mwambiane usiseme, hata kama mna miaka 5 10, hata kama ni miaka 6, huwa mnajua kweli.
You have to hide yourself. And then you tell each other that don't say it. Even if you are 5 years or 10 years. Even if it's 6 years. You already know the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hayo leo wengi hawayaiti ni dhambi, wanasema nilikuwa sijakomaa.
And those things today, people are not calling that a sin. They say, I had not yet matured.
Mbona ulificha mamako asijue?
Then why did you hide it to your mother? That she may not know.
Hata mkaapishana, ukisema nitakugonga, kuonyesha ulikuwa unajua mema wewe.
And in fact, you vowed each other. You swear that if you say this, I'm going to knock you. Showing that you had known the truth.
Ni dhambi.
It was a sin.
Amen.
Amen.
Mimi ili nipone, ili nipone,
For me to be healed, for me to be healed,
yule ndugu mmoja kuwa mkubwa, mpaka nilichukua gharama kunena haya maneno haya.
that brother who was swelling, I took the cost and spoke all this.
Sikuyaita ni ya utotoni,
I didn't say I did during my childhood.
niliyakubali ni dhambi nilifanya kwa Mungu, na nilipoombewa nikapona.
I accepted them as it was a sin I had done. And when I was prayed for, I was healed.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nilipona.
I was healed.
Mkutano wa kwanza wa mwaka wa 76 wa Pasaka
The first crusade of 1976 Easter in Mariakani at the headquarters.
kule Mariakani headquarter wakati wa mission. Nikajaliwa kuchukua gharama hiyo.
I was enabled to take that cost. What?
Ni mkutano ni wa kwanza.
This is my first crusade.
Amen.
Amen.
Nikaondoa aibu,
I removed that fear or shame.
nakubali gharama ya kuitwa mpumbavu.
I agreed to take the cost of being called a fool.
Nikamwambia mhubiri kweli,
So I told the preacher the truth.
maana nilipomwambia mimi nimefura sehemu za siri, aliniuliza, ulifanya nini huko
And once I told him that my private part was swollen, he asked me, what did you do there
ulipozaliwa
when you were born?
utotoni huko?
During your childhood?
Amen.
Amen.
Nami nilikuwa shabiki,
And I was a champion.
lakini
But
kabla ya hapo nilikuwa nikiyaona hayo si dhambi.
before that, I used to see that it was not a sin.
Nasema tulikuwa hatujajua kitu.
I said, no, we had known nothing.
Amen.
Amen.
Lakini kitembea na watu kidole, wewe ulifanya dhambi.
But if I walk, somebody is pointing at me, you had committed a sin.
Kumbe naogopa kuchukua gharama hiyo.
And I was fearing to take the cost.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ukiona mwongofu,
So if you see you are a saved man,
huoni mema mahali, hufikii uzima wa Mungu,
but you are not seeing the goodness of God, you are not seeing the life of God,
umekataa kuchukua gharama.
you have refused somewhere to take the cost.
Tusomee Yohana 3:16.
Let us read from the book of John 3, verse 16.
Tuliitwa na Bwana Yesu tutoke hukumuni, tutoke hukumuni.
We were called by Jesus Christ that we may come out of judgment.
Bwana Yesu alikuja atutoe hukumu ya dhambi.
Jesus Christ came that he may take us from the judgment of sin.
Kichuo kinasema alikuja ili ulimwengu uokolewe, si uhukumiwe.
The Bible is saying he came so that the world may be saved and not to be judged.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kwa nini wewe ukae na hukumu na Bwana Yesu alikuja?
Then why are you staying in judgment? And Jesus Christ came.
Ni kwa sababu wewe unakataa kuchukua gharama.
It's because you are refusing to take the cost.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapenda giza,
You like darkness.
unapenda giza.
You like darkness.
Haleluya.
Hallelujah.
Hutaki kugharimika kuja nuruni, kuacha giza.
You don't want to take the cost to come into the light, to forsake darkness.
Gharama hiyo wasema ni aibu.
You are refusing to take the cost. You are calling shame.
Mtu kama mimi nionekane,
For such a person to be seen,
hata sishiki mnazi nikanywa na wazee wenzangu.
that I'm not drinking alcohol with my fellow old men.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Taonekana ni mjinga.
I'll be seen to be a fool.
Sasa gharama hiyo ya kuitwa mpumbavu, maana umekataa ulevi.
So That cost for you to be called a fool because you have refused to drink.
Amen.
Amen.
Hujakubali kuichukua.
You have not agreed to take it.
Tusomee Yohana
You read for us from the book of John,
3:16 uteremke hapo chini.
chapter 3, verse 16 and onwards.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
For God so loved the world that he gave out his only begotten Son, that whosoever may believe in him should not perish, but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved.
Amen.
Amen.
Kinasema chuo,
The Bible is saying,
Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
God did not send the Son into the world
ili auhukumu ulimwengu.
that the world may be condemned.
Kwa hivyo si jambo la kupendeza Mungu
So it is not something pleasing God.
wewe utembee na hukumu mwilini mwako, maishani mwako.
You to walk with judgment or condemnation in you, in your life.
Haleluya!
Hallelujah.
Si jambo la kupendeza Mungu.
It is not pleasing to God.
Yesu alikuja kututoa hukumuni, tuingie uzimani, tuingie kwa baraka.
Jesus came to take us out of condemnation, that we may go to life, that we may go to blessings.
Haleluya!
Hallelujah.
Tutakasike.
That we may be cleansed.
Lakini yuko wapi mwenye kutaka ambaye anakubali kuchukua gharama?
But where is that man who is ready to take the cost?
Gharama.
You're taking the cost.
Haleluya!
Hallelujah.
Kijana yuko wapi akubalie kuchukua gharama, aseme mimi nitaitwa mjinga, lakini ulevi ni basi.
Young man, where are you? Where you agree to take the cost, that you may say, let me be called a fool. But drinking alcohol, that's all.
Uwezo uko kwa Bwana Yesu
Then the power is with the Lord Jesus Christ to save you.
kwa kukuokoa wewe. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu una aibu.
But because you are ashamed, what will my fellow youth say?
Vijana wenzangu watasemaje? Watasemaje?
What will they say?
Mtu kama mimi, mtu kama mimi, umekataa gharama, ndio maana unaishi hukumuni, ndio maana unaishi hukumuni.
Such a person like me. Such a person like me. You have refused to take the cost. That's why you are living in condemnation. That's why you are living in condemnation.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ukikubali jioni ya leo moyoni mwako useme liwalo na liwe, nimeishi ulevini mpaka saa ngapi?
And once you agree today evening, in your heart, and say, come what may, I've been drinking for long.
Nimeishi kwa zinaa mpaka lini?
I've been committing adultery for long.
Na niitwe mpumbavu, watu na wanikatae.
Let me be called a fool. Let me people refuse me.
Yesu anakuja mara moja kwa mtu kama wewe.
Then Jesus at once will come to you.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Maana umekataa giza.
Because I refuse darkness.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi kwangu alikuja mara moja niliposema kama nikufa na nife na niitwe mjinga, lakini rafiki ni basi.
At once he came to me. When I said, if he's dying, let me die. Let me be called a fool. But to have a friend, that's all.
Haleluya! Na ni wakati ndio nimeingia kwa ujana, damu zinaenda mbio, damu zinaenda mbio.
Hallelujah. And that's what the time I had matured as a youth. The blood was running so fast.
Hata nikilala nasikia amuka, amuka, amuka.
If I sleep, something is waking me. Wake up, wake up.
Lakini Mungu akanijalia kukaa karibu na wahubiri.
But God enabled me to be close to preachers.
Haleluya!
Hallelujah.
Nawaambia, je, mwasikia kama mimi?
Then I tell them, are you feeling what I'm feeling?
Ni nini wasikiaje kijana?
Then what are you feeling, young boy?
Mimi nasikia amuka, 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 uende.
I feel that I should wake up, wake up, wake up, wake up and go.
Naambia hapana.
They tell me, no.
Hizo ni tamaa za laana hizo.
That is lustful of the adultery.
Uliishi vipi kwenu nyumbani?
How did you live at your home?
Je, uliheshimu baba na mama?
Did you honor your father and your mother?
Au siku moja ulitega masikio kutaka kusikiliza mazungumzo ya sirini?
Or one day you heard, you wanted to hear what they speak in secret?
Basi wahubiri wa Miracle Revival wana elimu nyingi ya kufanya wewe ushinde shetani.
So preacher from Miracle Revival, they have a lot of knowledge for you to defeat the devil.
Haleluya!
Hallelujah.
Nami kwa vile nimependa nikawa karibu na wao.
And because I had loved, I was so close to them.
Hata leo bado niko karibu na wao.
And even today, I'm still close to them.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Na wewe ukakubali kutoka leo,
And if you agree from today,
kukubali kuchukua gharama hiyo.
agreeing to take that cost, hallelujah, you'll come out of this crusade, you are very safe and have been made a new creature.
Haleluya! Utatoka katika mkutano huu uko salama na umekuwa kiumbe kipya, maana Bwana Yesu hajabadilika.
Because Jesus has never changed.
Ni yeye yule jana, leo na hata milele.
He's the same yesterday, today, and forever.
Haleluya!
Hallelujah. He has never changed.
Hajabadilika, Hajabadilika.
He has never changed.
Amen.
Amen.
Umesoma kweli?
Have you really read?
Tusomee tena.
You read again.
Kabisa.
Surely.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved.
Mimi na ushuhuda mwingi sana.
I have so many testimonies.
Ndio nikasema nashuhudia,
That's why I said I'm testifying to you.
hata tutasoma maandiko.
We are not going to read many scriptures.
Lakini nijalo kushuhudia na kushuhudia.
But if I'm able to testify to you, I'll testify to you.
Nina mengi Mungu amwanzilisha amenifanyia.
I have many, many things that God has found has done to me.
Lakini kuokoka ili Yesu afanye kazi maishani mwako,
But salvation, for Jesus to work for you, with you in your life, you must agree to take the cost.
ni ukubali kugharimika. Uumbike ndani mwako moyo wa kukubali kugharimika.
That it may be created in you, the heart of agreeing to take the cost.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata utaona ndani ya nyumba vita na mke na mume vinakuwa vinaendelea.
You may see inside the house, fighting between a husband and a wife is continuous because there is one in there who has not agreed to take the cost, to agree to be called a fool, and to agree to have mistakes.
Maana kuna mmoja pale hajakubali kuchukua gharama ya kukubali aitwe mjinga, ya kukubali makosa. Kila mmoja anataka aitwe muhaki.
But everyone wants to be called righteous.
Haleluya.
Amen.
Lakini mmoja akasema, mimi naniwe mjinga,
But if one says, let me be a fool,
hata hujakosa useme nisamehe ndugu au dada,
even if you have not made a mistake, you say, forgive me, sister or brother.
umechukua gharama hiyo ya kukubali umkosa, uitwe mjinga.
You have taken that cost. You are agreeing that you have made a mistake. Yeah, you may be called a fool.
Lakini pepo anakwambia basi wewe ukisema hivyo, wewe ukimzoeza nisamehe kila siku, hata acha kukutukana.
But the devil is telling you. So if you say that, if you tell him, forgive me every day, then he will not stop insulting you.
Kwa hivyo usikubali, utakuwa mjinga.
So don't agree. You will be a fool.
Ndio waona vita vinaendelea.
And that's why you see the fighting is continuous.
Lakini mmoja akachukua gharama hapo ya kukubali aitwe mjinga, hata amekosa aseme ndugu nisamehe, yaishe.
But if one agrees to take the cost, to agree to be called a fool, even if you made a mistake, you say, brother, you forgive me, so that this can end.
Sema ndio, si nimekwambia mimi.
You say, yes, I've told you.
Bahati yako.
You are very lucky.
Na hata unajua kabisa ni mkosa ni yeye,
And you have known that he is the one who has made the mistake.
lakini umechukua gharama ya kukubali huo mzigo
But then you have taken the cost of agreeing, taking the luggage or burden
wa kosa liwe lako.
for the mistake to be yours.
Gharama hiyo uichukue wewe.
You have taken that cost.
Utaona nyumba imetulia.
You see the house is coming.
Utaona nyumba imetulia.
You see the house is coming.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona nyumba imetulia.
You see the house, there is calmness.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio vijana wetu hata wengi tumewazaa kuokokani,
That's why many youth, many of you, you are begot in salvation, but they go into evil things because they don't want to take the cost.
lakini wanaingia machafuni, maana hawataki kuchukua gharama. Wanaona wakitembea duniani ataitwa mjinga, maana ya dunia hajayajua.
They think when they walk in this world, he'll be called a fool because he has not known the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Akitembea na marafiki na wanavuta sigara, sasa yeye kule kuona havuti, wewe huvuti kwa nini?
If you walk with friends and they are smoking cigarettes, so think that you are not smoking. Why are you not smoking?
Ah, nimeokoka.
I am in salvation.
Anaona ni upumbavu.
You see that is foolishness.
Gharama hiyo hataki kuichukua ya kuitwa mpumbavu.
You are not ready to take that cost to be called a fool.
Mzigo huo hawataki kuubeba wa kuitwa mjinga.
You are not ready to carry that burden to be called a fool.
Gharama hiyo ameikataa.
You have refused that burden. Oh.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waona nakaa dhambini.
And that's why you see them staying in sin.
Ndio utaona unaombewa mengi hayaji.
That's why we are praying for many things that are not coming to you.
Waombewa mengi hayaji.
We are praying for many things that are not coming to you.
Maana Yesu haji kwa mtu ambaye hajakubali kuchukua gharama.
Because Jesus will never come to anybody who has not agreed to take the cost.
Kuchukua gharama maana yake kukataa dhambi.
Taking the cost means rejecting sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukataa dhambi.
You have to reject sin.
Maana dhambi ndio inamzuia Yesu asije.
Because sin is refusing Jesus to come to you.
Unapokaa dhambini, sasa uko gizani na Yesu haji gizani.
Once you stay in sin, then you are in darkness and Jesus will never come in darkness.
Anakuja mahali kuna nuru, kuna mwangaza.
He comes where there is light.
Na mwangaza ni kule kukaa katika kweli.
And light means staying in the truth.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukiomba utakalo linakuja.
That's when whenever you pray for will come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Sure.
Ndio nimekwambia mimi sina wasiwasi.
That's why I told you I'm not worried.
Maana baba mtumishi wa Mungu Emmanuel Mzungu yuko hapa.
Because my father, servant of God, Emmanuel Mzungu, is here.
Amen.
Amen.
Yeye tu hakutaka kusimama.
It's only that he didn't want to stand up.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini utamsikia akisalimia mwenyewe na kunena mwenyewe.
But then I'm going to hear him. He'll greet you and speak himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Yawe ni mengi, yawe ni machache.
Some few remarks or many, many remarks.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini yeye ana mengi.
But he has many remarks.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi Mungu wa mwanzilishi tangu mwaka wa 76 Januari tarehe 20.
That's why the goal of the founder from January 20th, 1976, I'm not forgetting that date.
Hiyo tarehe hiyo sisahau. Ndio niliyomkiri Yesu kuwa ni Bwana.
That the date I confessed Jesus as my Savior.
Mpaka leo.
And even today.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa mwanzilishi ananilinda.
God of the founder mother is protecting me.
Haleluya.
Hallelujah.
Siwezi kutembea kutoka Malindi mpaka Mombasa.
I cannot walk from Malindi to Mombasa.
Hati hapa katikati gari isimame Kilifi.
Then on the way at Kilifi,
Alafu watu wanadada aje, mwanadada atoke huko na huko kwa biashara zake.
then our sister comes to me from her business.
Aseme na wewe uliokoka lini wewe?
Then he says, when were you saved?
Ah, sina.
No, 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 I don't have.
Amen.
Amen.
Sina.
I do not have.
Sina.
I do not have.
Haleluya.
Hallelujah.
Inawezekana ukubali kuitwa mjinga.
It is possible for you to agree to be called a fool.
Siku moja nilikuwa shuleni hapa Kilifi.
One day, I was in school in Kilifi.
Kilifi Township.
Kilifi Township.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukatumwa semina
Then we were sent for a seminar
pale Kanamai Conference Center pale.
at Kanamai Conference Center.
Hapo chini, hapo majengo huko chini.
Down there, Zimajengo down.
Kuna hoteli kubwa.
There is a very big hotel.
Lakini ikawa imekodishwa kwa wanafunzi tu.
But it had been rented for the sake of students.
Na pwani yote, shule zote za upili,
And the whole coast, all secondary schools in Coast,
ilikuwa watume watoto wawili wawili, vijana wawili wawili,
they were to send two students in that seminar.
Wanafunzi wawili wawili.
Two students in that seminar.
Kulikuwa na semina pale ya kupanga uzazi.
There was a seminar there, awareness about family planning.
Amen.
Amen.
Sasa tumetumwa tukajifunze
So we have been sent there to get knowledge.
ili turudi mashuleni mwetu, tufundishe wanafunzi wenzetu,
And when we go back to school, we may also educate our fellow students.
tujue mambo ya kupanga uzazi.
Affairs concerning family planning.
Na pale kulikuwa na wanafunzi wa chuo kikuu.
And there were students from the universities.
Sasa hoteli nzima imekodishwa.
So the whole hotel had been paid for.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilichaguliwa mimi peke yangu kwa hiyo shule.
I am the only one who was selected from Kilifi Township.
Na ilikuwa ni semina ya wiki moja.
And it was a seminar taking 1 week.
Nikaambiwa Rimba, wewe ndio utaenda.
I was told, Rimba, you will go there.
Na shule yetu ilikuwa ni ya wasichana na wavulana.
And our school was a mixed school.
Lakini nikatumwa mimi peke yangu.
But I was the only one sent.
Na nimeokoka Miracle Revival.
And I was saved in Miracle Revival.
Nasikia kuogopa
I felt I had fear
huko shuleni nisimame na msichana hivi,
in school to stand with a girl or next to a girl.
nimwambie nakupenda, alafu niende Mariakani au niende nyumbani kwa baba na mama niwaambie mumeamkaje,
Then I tell her I love you. And then I go to Mariakani. Or maybe I go home to my father and my mother. Telling them, greeting them good morning.
niwasalimie na mkono huu ambao umeshika kifua cha mwana wa watu.
I greet them with this hand, which has cares the chest of a girl.
Naona hiyo si heshima.
Then I saw that was not holy.
Haya, wacha baba sasa, niende Mariakani sasa.
Okay, forget about the father now. I go to Mariakani.
Maana ilikuwa shule zikifungwa mpaka niende Mariakani wakati wa missionary kusaidia kazi.
Because whenever the school closed, I used to go to Mariakani to assist in some work there.
Mimi nilikuwa sisomi wakati shule zimefungwa.
I was not studying when the schools had closed.
Amen.
Amen.
Nikifunga naweka vitabu naenda Mariakani.
When the schools closed, I put down my books and go to Mariakani.
Na tulipita mitihani hivi hivi.
And I passed the examination all the same.
Usifunge vitabu kama mimi.
But don't do that like I did.
Utaanguka, nu msome.
You are going to fail. You have to study hard.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Usije mkasema Pastor Rimba anasema hakusoma, mama usinisumbue.
Or don't say Pastor Rimba said he not study, mother, don't disturb me.
Musome.
You have to work hard.
Ilikuwa ni rehema za Mungu tu hizi.
That was through the mercies of God.
Naweka vitabu, naenda Mariakani nikafanya kazi ya Mungu.
I put the books down. I go to Mariakani and work for God.
Sasa nilipotumwa kule kwa semina kule na kufundisha kuchukua gharama ya kuokoka.
So when I was sent for that seminar, I am teaching you about taking the cost of salvation.
Wengi mmeokoka, hata ni wazee wangwana, ni wamama wangwana, lakini mnaishi dhambini, maana moyoni pepo amewaondolea kule kukubali kuchukua kugharimika,
Men are salvation, and you are elders in salvation. You are very humble mamas, but you are living in sin because in your heart the devil is telling you do not take the cost.
amewapa neno aibu.
He's given you the word shame.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mnakaa kwa machafu, kwa machafu, kwa machafu.
That's why you are staying in evil things.
Ndio mtaona hata yale mema mlipewa na Mungu
That's why you see even the goodness which was given to you by God will be stuck.
yanakwama, maana Yesu haji mahali kuna giza, na giza ni dhambi.
Because Jesus will never come to darkness. Because darkness means sin.
Amen.
Amen.
Yeye ni nuru na anakuja mahali kwenye nuru.
He is light. And he comes where there is light.
Kwenye nuru maana yake mahali ambapo kweli inatimizwa.
Where there is light means at a place where the truth is done.
Bwana Yesu anakuja hapo.
Then Jesus will come there.
Bwana Yesu anakuja hapo.
Jesus will come there.
Bwana Yesu anakuja hapo.
Jesus will come there.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tukaenda semina,
Okay, I went for the seminar.
hoteli nzima imekodishwa.
The whole hotel had been paid for.
Nikiangalia huku na huku, huwa naenda mikutano Mariakani, sioni hata angaa mwanafunzi mmoja
So when I look around there, I normally go to Crusade in Mariakani, but I've never seen a student there who is from the church, Miracle Church.
ambaye ni mumiracle. Shule zote za pwani
All the schools in Coast Province, they had come there, girls and boys.
wamekuja wasichana, wavulana. Nikiangalia wale vijana tunakutana pale headquarter, sioni hata mmoja.
But when I look around, all the boys I meet at Mariakani, I'm not seeing even one.
Mbona nikamwambia Bwana asifiwe?
At least I greet him, praise the Lord.
Na kweli kulikuwa hakuna, ni mimi peke yangu.
And truly there wasn't. I was the only one.
Tukawa tumepewa rumu wawili wawili, wawili wawili, na wasichana nao wawili wawili huko, wasichana pande yao na wavulana pande yao, na walimu hawakuwa pale, ilikuwa ni sisi na wale wenye kufundisha kutoka kwa wizara ya afya.
So we had been given one room to two people. And girls also two in each room. The girls on their side and boys on their side. And teachers were not there. It was we students and the lecturers from the Ministry of Health.
Hatukuwa na mwalimu hata mmoja.
There was no teacher there.
Wale wenye kufundisha wanakuja kutoka Mombasa, wakitufundisha, wakimaliza wao wanaenda Mombasa.
All the lecturers were coming from Mombasa. They come and lecture us. After that, they go back to Mombasa.
Usiku wote ni sisi peke yetu wanafunzi pale.
The whole night we are remaining alone as students there.
Amen.
Amen.
Basi mimi nimepewa rumu na mwanafunzi mmoja kutoka Ribe huko.
Okay. I've been given a room and my fellow student from Ribe Boys.
Yeye anatoka anaenda nje, mara amerudi.
Then he goes out. After some time he comes back.
Na wewe mbona unalala hapa?
Then why are you sleeping here?
Mara ametoka ameenda nje, mara amerudi.
After some time he goes out. Then he comes back.
Na wewe wafanya nini hapa?
What are you doing here?
Maana anataka tutoke nje, kila mmoja achukue rafiki yake, tuingie ndani tustarehe.
Because he wanted to go out with me. Everyone to take a girl. And then we come in. Then we take the pleasure.
Sasa yeye anaona aibu kuleta rafiki yake, maana atafanyaje amani yake atakayo pale?
So to him it's shameful to bring a girl. Because how is he going to do what he wants there?
Na mimi siko umoja naye.
And I'm not together with him.
Sijui wakati ule nilikuwa niko kidato cha tatu.
I think I was in Form 3 at that time.
Akaenda kuchukua mwanafunzi wa kidato cha sita
So he went and brought a girl who was in Form 6 and brought her.
akamleta. Basi walinisomea,
So they really rebuked me.
na wewe unaitwa nani?
Then what is your name?
Namwambia anaitwa Mwadzomba wa Rimba,
I told them, I'm Mwadzombo Arimba.
jina lingine anaitwa Ismail.
Another name I'm called Ishmael.
Amen.
Amen.
Haya, wewe umeokoka?
Okay. Are you saved?
Nawaambia wewe unasema nimeokoka.
Yeah, you are saying that I'm saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo wewe umeokoka kushinda sisi.
So you are more saved than us.
Hata uko hapa hutaki kutembea tembea, kwani sisi hatujaokoka?
So you are here. You don't want to walk around. Are we not saved?
Nawaambia ninyi kama mmeokoka, mimi sijui.
I told them, if you are saved, I don't know.
Mimi najua nimeokoka na sijui mwenitakia nitoke nje nifanye nini.
I know that I'm in salvation. And I don't know why you want me to go out. To do what?
Basi wakanisomea, wewe ni mpumbavu, ungetoka nje ukatembea tembea, wewe ni mjinga wa wapi?
So they rebuked me. You are a fool. Why don't you go out and walk around? You are a fool. Where do you come from?
Na uzungu mwingi ambao mimi nilikuwa sijaujua.
With a lot of English which I had not known.
Nawaambia ni sawa, lakini mtanisamehe.
Then I told them, that's okay, but you forgive me.
Ninyi mko huru kufanya mtakayo, mimi niacheni hapa.
You are free to do what you want. Then leave me here.
Waona, nimekubali kuchukua gharama ya kuitwa mpumbavu.
You see, I had agreed to take the cost to be called a fool.
Haleluya.
Hallelujah.
Niko mahali naweza kufanya dhambi na ni kijana, ujana huko,
I am at a place I can commit sin. And I am a youth. And the youthhood is there.
tamaa ziko.
And the lust is also there.
Maana nala maharagwe ya moto na supu ya moto.
Because I'm eating hot beans and hot cakes and everything.
Maana kuna tamaa za laana na zile za mtu yuko hai,
Because they are lust of curse and the normal curse or normal lust.
na zile ambazo uko hai zile ni ufanye kugharimika uzipinge.
So those lusts when you are alive, you have to take the cost and oppose them.
Wewe zikija wasema sasa nitafanyaje? Na zimekuja.
But when they come, you say, what will I do? And they have come.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakanisomea.
So they rebuked me.
Nikawaambia endeni.
I told them, just go.
Hawakuja tena kunisomea.
They never came back to rebuke me again.
Kijana huyo atatembea huko nje, mwisho anakuja kulala.
So the young one walked around there outside. Then he comes to sleep.
Kama alikuwa akitafuta rumu ya mwingine wanashare huko sawa.
If they were looking for other rooms there to share there, that's okay.
Asubuhi tunaamuka, tunaenda hotelini, tunakula vyakula
In the morning we wake up, we go to the hotel, we eat food,
na gharama imechukuliwa.
and the cost, I've taken the cost.
Nilikaa hapo wiki nzima, nilikaa kwa hoteli hiyo wiki nzima, nikatoka hapo salama salamini.
I stayed there the whole week. I was in that hotel for the full week. And I came out of that place safely. What?
Dunia ya leo, dunia ya leo inamzuia Yesu kufanya kazi,
The present world. The present world is hindering Jesus to work.
maana waongofu wa leo
Because the self people of the day,
wanasema wako ndani ya Bwana Yesu na huku mizigo yao ya dhambi wameibeba kichwani.
they are saying they are inside Jesus and they are carrying their burdens of sin on their heads.
Tena wanamtaka Yesu aje awaponye hivyo hivyo na awabariki hivyo hivyo na atende mema hivyo hivyo, na gharama hawataki kuchukua.
And they want Jesus to come and heal them all the same, and to bless them all the same, and to do good all the same. And they're not ready to take the cost.
Kutoka leo ukitaka Yesu afanye kazi, chukua gharama, katae dhambi.
From today, if you want Jesus to work, you have to take the cost. You have to take the cost and refuse sin.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nikatoka hapo salama, nikatoka hapo salama,
I came out of that place safely. I came out of that hotel safely.
mpaka leo niko salama,
And even today I'm safely.
maana watu wa Mungu wako.
Because people of God are there.
Amen. Na leo tumesimamishiwa mtumishi wa Mungu.
Amen. And today you have the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Emmanuel Kea Mzungu.
Emmanuel Kea Muzungu.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na leo ukakubali kule ndani, kumbe mimi nashindwa na dhambi, kumbe mimi nashindwa na mabaya, maana ni kweli sijakubali kugharimika.
And if today you agree, I am overcome by evil things, because truly I have not agreed to take the cost.
Nina neno aibu, watu watasemaje?
I have this word shame. What will people say?
Haya basi nipeni chupa moja basi.
Okay, then give me one bottle.
Maana waona kule kuitwa mpumbavu, waona utaitwa kule kukubali au kule kukataa kweli, waona utaitwa mjinga.
Because you see to be called a fool, or you want to be to agree, or maybe to refuse the truth, you think that you'll be called a fool.
Gharama hiyo ya kukubali kuitwa mjinga
So taking the cost to be called a fool, you don't want to take that cost.
hutaki kuichukua. Amen.
Amen.
Lakini ukapiga moyo konde na lije liwalo.
But if you can say, let may come what may.
Mimi nilipokuwa kijana
When I was a young boy,
bado mtaifa.
I was still a Gentile.
Amen.
Amen.
Tulikuwa na msemo wanasema, wajua ukiwa kijana hivi tu, kijana hivi tu, na umekomaa, umekomaa, umekuwa mvulana,
There was a saying they used to say, if you are a youth like that, you are a youth, and you are matured, you are a matured boy, yeah?
Na usiwe na rafiki mpaka hati uje uchumbie uoe,
And you have no girlfriend until the time you engage and go into marriage.
hutapata mtoto, maana mbegu zitakuwa zimeharibika,
Or you not get a child because the fertility shall have been gone.
zimeganda. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikasema na zigande.
Then I said, let them dry.
Wacha niwaambie hiyo kweli.
Let me tell you the truth.
Nikasema
I said,
na zigande,
let the seed dry,
lakini sitafanya machafu.
but I'm not going to commit evil.
Yesu anisaidie na wahubiri wako.
Jesus help me. And preachers are there.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Naokoka, haya naziharibike.
I got salvation. Okay, let the seed to dry.
Kumbe nimekubali kuchukua gharama.
So that way I had agreed to take the cost.
Ni uongo wa shetani.
It was the lies from the devil.
Anataka niogelee dhambi ili Mungu amwanzilie asifanye kazi, asije akaniponya.
He wanted me to swim into sin so that the God of the Father may not work, that he may not heal me.
Amen.
Amen.
Nisiombewe haja zangu za moyo nikapata.
That I may not get my heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale wanaonifahamu ni mashahidi kwamba hazikuganda.
All those who know me, they bear witness that they never dried.
Haleluya.
Hallelujah.
Kanisa hili ndio waona Mungu anafanya kazi, maana yuko mtu alikubali kuchukua gharama, mwanzilishi missionary na mama.
By this church, and that's why you see the church, God is working, because there is someone who agreed to take the cost, the founder and the mother.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakaacha mashamba yana dhahabu,
They forsook land with gold.
wakaja mahali pakavu Mariakani, pakavu jangwa.
They came to a dry land at a desert in Mariakani.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo ukija Mariakani utapapenda bwana.
Today when you come to Mariakani, you love it.
Leo hata saa hii ukienda nyumbani huko mpaka usiku ujifunike shuka watetemeka.
Even if you go home today there, you have to cover yourself with a blanket during the night.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kulikuja mbarikiwa,
Because a blessed man will came there.
mtu aliyegharimika kukataa dhambi.
A person who bore the cost to reject sin.
Amen.
Amen.
Ndio Mungu akaanza kumsikia, ndio akaanza kutuombea twapona.
That's the time God began to listen to him. That's the time he began to pray for us and to be healed.
Ndio hata leo mtumishi wa Mungu Emmanuel Kaya Mzungu akiomba twapona,
And that's why even today when the servant of God prays, we are healed.
maana yeye naye amegharimika.
Because he has also taken the cost.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi kuna mtu atapona leo pale,
Then today someone will be healed there.
maana saa hii kule moyoni amesema kumbe, na wewe ukisema kumbe, hivyo maana yake umefahamu kweli.
Because right now in your heart, you are saying, all right. And once you say that's why, that means you have known the truth.
Na Bwana Yesu alisema mtu akifahamu kweli atawekwa huru.
And Jesus said, once you know the truth, you will be set free.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Kuchukua gharama.
Taking the cost.
Wokovu ni kugharimika.
Salvation means taking the cost.
Uje kwa nuru, ukatae dhambi.
You have to come to light. You have to refuse sin.
Haleluya. Je, mtakubali leo kugharimika?
Hallelujah. Are you ready to take the cost today?
Maana mnamzuia Yesu kufanya kazi.
Because you are hindering Jesus to work with you.
Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa kazi.
God of the founder is God of work.
Hata tunaimba ni Mungu wa kazi.
We are singing his God of work.
Lakini waongofu mmekataa gharama.
But some people who have refused to take the cost.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mema mnayotaka wanadamu, lakini kuchukua gharama kukataa dhambi, mnasema ni aibu, ni ujinga.
You want the good things as human beings, but then taking the cost to refuse sin, you are saying this is foolishness and shameful.
Leo ukikubali uchukue gharama, uumbike moyo kugharimika, hakika Yesu atakuja karibu na wewe.
Today, agree to take the cost and learn to take the cost. Surely Jesus will come closer to you.
Bwana Yesu atakuja karibu na wewe.
Jesus Christ will come closer to you.
Na lile halijafanyika mkutano huu litafanyika kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
And that thing that has never done, this crusade will be done through the prayers of his servant Emmanuel K.
Na waomba tusimame, tusimame na waomba.
Mzungu. Let us now all stand up.
Tusimame na waomba.
Let us all stand up.
Ikiwa mko tayari kuchukua gharama, muombe Mungu jioni ya leo, Baba niumbie moyo wa kugharimika.
If you are ready to take the cost, let us pray to God today evening. Oh God, create in me the heart of taking the cost.
Maana wewe ulichukua gharama ukamtoa Yesu mwana wa pekee.
If you are ready to take the cost and gave out your only begotten Son, then remove from me the heart of fear and create in me the heart of taking the cost, the heart of taking the cost, taking the cost and agreeing the shame
Niondolee roho ya aibu, uniumbie moyo wa kugharimika, roho ya kukubali gharama, roho ya kukubali aibu, roho ya kutenda kukubali gharama, kutenda kitu kwa Mungu ili niingie kwa baraka.
of taking the cost and do something to God so that I may enter into blessings.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Tusonge karibu ili tuombe.
Let us all come closer so that we may pray.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunaomba wanakwaya watupe pambio moja
We are beseeching the choir members to give us one song so that we may go to prayer.
ili tuende tukaombe. Haleluya, haleluya, amen.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akimulika. Nasikia sauti ya Yesu ikiniita, mwanangu njoo, nitakwenda bila kuchelewa. Naona maajabu Bwana akiniita, nimlikiwe, nimlikiwe. Naona maajabu Bwana akiniita, nimlikiwe, nimlikiwe. Naona maajabu Bwana akimulika, nimlikiwe, nimlikiwe. Naona maajabu Bwana akiniita, nimlikiwe, nimlikiwe. Naona maajabu Bwana
Mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel K. Mzungu, tunakushukuru kwa jioni ya leo. Ulimtuma mtumishi wako kukusanya watu wako hawa. Baba, una kusudi maishani mwao. Wewe uligharimika, Mungu Baba, kumtoa Yesu mwana wa pekee. Na Bwana Yesu, wewe ni yule jana na leo na hata milele. Unafanya kazi kwa mtu aliyekubali kugharimika, kugharimika moyoni mwake. Na unaona dunia ya leo watu wamekataa kuchukua gharama, kuchukua gharama, kukataa dhambi. Shetani anatia aibu, wanaona aibu. Nikitembea na marafiki wanione sitendi dhambi, na wao wanaingia dhambini, nitaonekanaje? Gharama ya kukataa dhambi hawataki kuichukua. Baba, ninakusihi jioni ya leo, jalia moyo wa kila anayesikiliza sauti hii, ndani mwake ukampe moyo wa kukubali gharama ya kukataa dhambi, gharama ya kupenda Mungu, gharama ya kukubali kuacha uchungu, gharama kule ndani ya kukubali kuja katika nuru. Maana wewe unafanya kazi kwa aliyekubali kukataa dhambi, kwa atakubalie kuja nuruni, aliyekubali kukubali gharama, aitwe mjinga, aitwe hana maana, ni ofisa hana maana, ameenda kwa mkutano wote wanalewa, lakini yeye anakunywa soda. Ujinga huo Baba, nakusihi ukamuponye yule ndugu, maana gharama hiyo aitwe hana maendeleo, maana ashiriki mabaya, hajakubali kuichukua, hajakubali kuichukua. Ndio maana ni mtu muungwana, lakini anashiriki mabaya, maana ameondolewa na shetani moyo wa kukubali gharama, kuitwa mpumbavu, maana amekataa dhambi. Sante Baba, nashukuru, naamini waenda kuponya watu wako mioyo ya aibu, moyo wa aibu, na unawapa moyoni, mkubwa kwa mdogo, mioyo ikubalio gharama, kubalio gharama, uwaponye aibu, umuumbie kila mmoja moyoni mwake kukubali gharama, kuitwa mjinga, maana anafuata ile haki, kuitwa hana maana, maana anasema kweli, kuitwa hana maana, maana ameomba aliyemkosea msamaha. Asante kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, ni jioni njema.
My beloved brother, it is a good evening.
Umemzuia Yesu siku nyingi kufanya kazi, hata waona sipati mema pale, siingii katika mema yale.
You have hindered Jesus not to work with you. You see, you're not getting goodness there. Don't enter into that good.
Si kwamba Yesu amegeuka, ni yeye yule jana na leo, na yeye hana upendeleo.
It's not that Jesus has changed. He's the same yesterday and today. And he's not a respect of person.
Ni yeye yule jana na leo na hata milele.
He's the same yesterday, today, and forever.
Usiseme hujapata, maana yeye ana upendeleo.
You have not God, it's not because he's a respect of persons.
Wala pepo asikwambie wewe una laana kubwa.
Or maybe you have a big curse.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaosha dhambi yote.
The blood of Jesus, the blood of Jesus can wash all sins to whosoever agrees to take the cost.
Kwa akubalie gharama. Muombe Bwana Yesu jioni ya leo.
So pray to God today.
Mwambie Bwana Yesu, nimekuzuia maisha mwangu siku nyingi kwa roho ya aibu.
You tell Jesus, I have stopped you from working because of the heart of shame.
Sina kukubali gharama.
I don't want to take the cost.
Nina roho ya aibu.
I have the heart of shame.
Baba nisamehe, uniumbie moyo ukubalio gharama, ukatao dhambi.
Oh, forgive me, Father, and create in me a heart that agrees to take the cost.
Hebu tuombe.
Let us all pray.
Asante Mungu wetu.
Pole tu, usiende mbio, pole pole. Endelea, endelea, pan kidogo.
Uliowaitia. Ni asante Baba kutimiza. Ni asante Baba kuponya watu wako. Nakushukuru Baba kutimiza. Asante Baba, tukushukuru kutenda na kutimiza. Mungu wa mwanzilishi, naamini umebadilisha watu wako moyoni mwao, umewapa kukubali fedheha kwa ajili ya ufalme wako, kubali aibu, gharama hiyo waichukue kwa ajili ya ufalme wako. Asante Baba kutimiza. Asante Mungu amwezi kutenda. Asante Baba kutimiza Mungu wetu. Asante Baba kutimiza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ni Yohana.
I am John,
Natengeneza njia,
preparing the way.
lakini yuko nyuma mkuu.
But behind me, a senior man is coming.
Amen. Yesu ndani ya mtumishi wake.
Jesus inside his servant.
Mimi nimepewa nafasi kutengeneza barabara.
I've been given an opportunity to make the way.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami ninaamini hapo ndani ya moyo wa kila mmoja
And I believe inside the heart of every one of us,
kuna kitu kimeumbika.
there is something created.
Kwa hivyo naregesha ibada
So I return the service
tena kwa mtumishi wa Mungu.
to the servant of God.
Amen.
Amen.
Kwanza na wasalimu kwa jina la Bwana Yesu.
Amen.
Ujumbe ambao tumepata jioni ya leo,
The message we have got this evening,
tunapata hasara maana hatutaki kugharamika.
we are taking losses because we don't agree to take the cost.
Hata huku duniani wanasema asiye na kazi na asile.
Even outside in the world they say, whosoever does not work should not eat.
Kumbe ni mtu hataki kugharamika.
It's because one does not agree to take the cost.
Nashukuru kwa ujumbe huo.
I'm grateful for that message.
Sisi sote tumepona jioni ya leo.
All of us are healed today evening.
Walio hapa
Those who are with us here,
watakuwa na kipindi cha kupiga goti kesho
you may have a chance maybe to kneel for tomorrow for the sake of the crusade.
kwa kuombea mkutano. Popote tu unapiga goti, jalia kesho, jalia saa ya ibada yako.
Wherever you are, you kneel down. God enable us tomorrow at the time of your service.
Yani tumusihi Mungu kwa ajili ya hilo neno lake ambalo liko.
Let us all beseech God for the sake of his word which is with us.
Hata kama uko nyumbani kwako wewe omba tu.
Even if you are at home, just pray.
Hivyo hivyo tu.
The same way.
Hili neno ni zito sana.
This word is so heavy indeed.
Si neno la kawaida.
It's not an ordinary word.
Si akili ya mtu, yeye alisoma.
It is not somebody's understanding.
Hakuna na hayo maana ana elimu.
He didn't speak this because he's educated.
Hii ni elimu kutoka juu.
This is education from above.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
So I'm so grateful to God.
Ndugu zangu wa Malindi, Mungu awabariki sana.
Brothers in Malindi, may God bless you very much. Oh, let us all close our eyes.
Macho. Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wetu wa mwanzilishi kwa sababu Bwana ya upendo wako mkuu umedhihirisha pendo lako katikati yetu Baba, ukimtumia mtumishi wako Baba kumuongoza mtumishi wako Bwana hata kwa ajili ya ibada ya leo. Maana uliona Bwana kuna mioyo Baba imepata hasara kwa siku nyingi, kwa sababu Bwana hatuko tayari kukubali gharama. Mwokozi, asante kwa hiyo siri. Ninakushukuru Mwokozi, nikiamini Baba umeponya kila aliyekubali. Jalia watu wako Baba safari za amani Bwana, ukawajalie usingizi wa amani, familia ya mwanzilishi ukailaze kwa amani, na kanisa lote na mtumishi wako Baba, zidishie maarifa, hekima na ufahamu utokao kwako, ili kesho tutakapokutana tena tupate kula na kunywa mezani pako, jina lako litukuzwe. Baba, ni asante nikiifunga ibada hii mikononi mwako. Nimeomba hayo ni kwa jina la Yesu Mwokozi. Amen.
Amen. Amen.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana. Yote. Je, maisha yangu yote. Je, maisha yangu yote.